Kama ilivyo kawaida yake, Harmonize akiamua kuchafua hali ya hewa huwa anaichafua kisawasawa, na akiamua ateke social network zote, social medias zote, huwa anafanikiwa. Ni moja kati ya vijana ambao wanajua sana showbiz na ni watu ambao wakiamua kutrend wana trend kweli kweli. Leo mapema kabisa ameonekana akiwa katika mazingira ya mahusiano na Feza Kessy, huku wengine wakihisi huenda ikawa ni maandalizi ya video mpya, huku wengine wakihisi ni penzi jipya kutokana na kile ambacho amekuwa akikiandika mfululizo Harmonize na kile ambacho amekiweka leo no matter what, afa akaweka alama za kopa ambacho mara nyingi huwa tunahisi ama tunajua kina indicate love between people. Sasa baada ya jumbe hizo tofauti tofauti ama baada ya kutrend kwa picha za Harmonize akiwa na Feza Kessy beach, lakini pia ikionyesha kabisa kwamba ni watu ambao wanafurahia mapenzi, Mwijaku DC wa Insta naye kaona asipitwe bwana, kati ya neno la kwake. Tunafahamu hivi karibuni Mwijaku ama DC wa Insta alirejea upande wa Konde Music Worldwide na kusema yeye ni Konde Gang dam dam, Konde Gang lia lia, huku akikataa kabisa kusimama na Kajala ambaye alikuwa ni shemeji yao awali. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare tweet yake ambayo ameshare katika ukurasa wa Twitter, picha ya Harmonize akiwa beach na Feza Kessy, alafu akaandika, sikio la kufa halisikii dawa, aliyemroga ndugu yangu kudeal na wazee kiukweli amefanikiwa. From Big Brother Africa to Konde Gang, akaweka alama ya kuficha macho. Lakini picha hiyo akawa ameisindikiza na caption inayosomeka hivi: nilitegemea ungerudi kwa Kamshange, da maisha haya, asante kwa taarifa. Lakini chini hapa kwenye upande wa comments watu wengi wanaomsupport ama wanaomuunga mkono Harmonize ambao yeye anawaita Konde Gang FC wamekuja kucomment na jumbe kibao kibao hapa, huku mwingine akisema wewe hujui tu utamu wa hawa watu, sikia kwa jirani, ukijua utanitafuta. Lakini wengine pia akisema Mwijaku tulia, haya ni mahusiano ya watu, jambo ambalo haliwezi kukusaidia kwa kitu chochote. Je, Mwijaku yuko sahihi kumuita Feza Kessy ni mzee? Acha comment yako hapo. Lakini ikumbukwe tu hivi karibuni alikataa kabisa kumuunga mkono Kajala, na huku akisisitiza kwamba kama ameamua kuondoka kwa Harmonize, kama ameamua kuondoka mazima kwa Konde, basi anatakiwa akabidhi zile range zote mbili ama mojawapo ambayo alikuwa akiitembelea kwamba irejeshe kwa Harmonize, kitu ambacho inasemekana mpaka leo hii Kajala bado hajarejesha hizo range na anaendelea kuzitumia kama kawaida. Kipindi akiwa kwenye mahusiano na Harmonize tulikuwa tunashuhudia range moja akitembelea Paula na sometimes ile nyeupe, lakini muda mwingine anakuwa nayo Kajala. So we don't know mpaka sasa bado ipo katika himaya ya Kajala au imesharejea. Maoni yako ni nini juu ya kauli ya Mwijaku? Acha comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram Hatua TV na Facebook page ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.